Mzee. Vipi? Mzee. Kina nani? Kina nani?
Msaada!
Eh?
Msaada!
Kina nani mzee? Kina nani?
Vijana msaada!
Wako wapi? Twende ndani. Twende kwanza na subiri, ngoja ngoja ngoja, twende ndani. Twende ndani na kusaidia mzee. Nani mzee?
Wataniua watoto.
Tulia mzee, tulia. Tulia, ngoja sawa. Relax mzee, pumzika, relax sawa. Ehe. Relax, upo mikono salama. Relax. Nielezee mzee, nini shida?
Mimi nilikuwa napita hapo nyuma hapo. Nimekuta na vijana wako sita.
Mtau.
Nikauliza vijana, wajukuu zangu kulikoni? Eti sisi tunataka tukubake. Sasa mliwa kubakwa.
Ah, mzee, cool down, cool down. Mzee, relax, usilie, usilie, usilie mzee wangu, usilie. Relax, relax, sawa mzee. Sawa.
Ndio, nakuja tena mtu mwingine, dada na baba.
Mwanamke, subiri, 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 sawa. Subiri kidogo, sawa. Subiri, nisubiri hapa hapa naenda kumsaidia mwanamke, sawa? Sawa eh?
Msaidie jamani, dada sijabakwa jamani.
Sawa, sawa. Subiri, nakuja, nakuja mzee, sawa?
Dada anabakwa jamani, anabakwa, anabakwa, anabakwa.
Tulia. Nataka kusaidia. Tulia. Tulia. Oa, tulia. Tulia wewe. Tulia.
Msaada!
Tulia.
Saidia!
Tulia. Tulia. Nakuua leo. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Mwambie tulia.
Oa. Sister vipi sister? Sister. Oa. Sister. Hi. Eh? Sister. Sister. Sister.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulia lia, utabaki umekaa na machozi yana.
Sister. Oa. Eh bwana. Oa, sister vipi? Eh? Sister. Sister vipi? Imekuwaje? Sister. Oa. Oa. Sawa. Pumzika kidogo. Pumzika sawa? Sawa, pumzika sawa. Unaweza kusimama? Unaweza? Eh? Njoo. Njoo. Pole sawa. Nini shida? Eh? Eh? Nini shida sister? Eh? Uko sawa kweli? Oa. Oa majirani. Oa sister. Ngoja ngoja. Subiri, subiri kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, pumzika. Ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, pumua. Pumua, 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 pumua. Pumua, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Eh? Njoo. Unaweza kusimama? Eh? Ah, simama. Upo sawa? Ah, chukua vitu vyako. Upo sawa? Kweli? Eh? Twende nyumbani ukapumzike.
Ah ah.
Twende. Twende ukapumzike, uko sawa?
Asante, nafika tu.
Twende ukapumzike.
Asante.
Unataka kufika nyumbani?
Nafika sana.
Kweli?
Asante kwa wema wako.
Sema kweli yule mzee alionibia yule. Yule nimemaki sura. Haishi mpaka iishe hii, nishamkrem. Na asichojua Mario aliimba. Sisi ni people, tutakutana tu. Hakuna namna nyingine. Amenirudisha nyuma kweli kweli. Na kinachoniuma sio ile simu, majina aliyokuwepo mule. Naye apata wapi? Majina yote nimepoteza, naanza upya sasa.
Ujue mzee, watu wa namna ile wako wengi sana. Lakini pia hichi kilichotokea ni kama changamoto tu huku mjini. Mimi nikuishe tu kukwambia karibu sana. Lakini pia kama unavyofahamu sisi vijana chumba chenyewe ndio hicho kimoja, lakini mambo tu yatakaa sawa.
Hamna shida, mimi hapa kikubwa dawa ya mbu ile ya kupaka tu, hata hapa nje na bwaga. Mama huyo.
Karibu.
Haya, asante mwanangu. Jamani, mambo mazuri alafu hamsemi. Kumbe ushajifungua mama. Sasa umepata bahati ya kujifungua. Baba yako nipo. Ulishindwa kitu gani kunipigia simu, kuniambia kwamba umepata mtoto wa kike ama wa kiume ili nikatoa jina? Huo ni utamaduni wa ukoo wetu. Shida mkija huko mjini mnaiga mambo ya mjini, majina ya kurithi. Mtoto anaitwa Chuck Norris, ha? Mtoto amnamna unamuita Platinum. Haya, Platinum wa wapi? Lakini ungepiga simu ningekwambia tuna majina yetu. Kuna kina Chituntu, havijawa, havijakuwa. Haya, mtoto wa kike wa kiume mwanangu.
Baba, mtoto amefariki.
Mbele yake nyuma yetu. I say, pole sana bwana.
Ujue mzee, ni kweli alibahatika kujifungua salama, lakini mtoto alifia tumboni.
Sasa mambo kama hayo mnaniambia. Ndio maana kuna mambo ya simu. Hata kama sina kikubwa, ningetuma sanda yangu au ningefika. Kiukweli bwana, umepata mtihani mzito. Kwa sababu mwanamama unavyobeba ujauzito miezi 9 ile unategemea upate mtoto. Ikitokea mtihani kama huo, na ndo mara ya kwanza. I say huo ni mtihani, pole sana. Wewe, kwa kijana, hebu look at me. I remember you. Shakukumbuka. Wewe si ndio ulimbaka huyu? Si ndio wewe ulimbaka huyu? Ah, you bastard! Ndio wewe. Jabu. Yaani unambaka binti yangu alafu unakuja tulia au ulinogewa na wewe? Tulia sasa. Yaani wewe leo.
Baba, baba nisikilize baba.
Nisikilize kitu gani? Nisikilize kitu gani?
Nitakwambia kila kitu.
Kitu gani ndio niambie hapa? Wewe takufunda.
Sasa wewe itabidi nisubirie hapa. Ngoja mimi nikakuitie.
Sawa, ila jaribu kuwa makini. Na jaribu kuangalia yule mwenga wake basi kama yupo. Asije akaita session hapa.
Basi sawa.
Mima,
Abe baba.
sitaki mzunguko. Sitaki mambo mengi. Hiyo mimba ni ya nani? Nenda straight. Nakuuliza wewe.
Nakwambia baba,
Mbona nakupigia simu hupatikani?
Simu kaka alinipokonya, lakini pia simu yenyewe hata haina chaji.
Ah, lakini Malaika, tambua wazi mimi nakupenda sana. Na kiukweli unanipa wakati mgumu sana. Hata sijui kwa nini umeamua kufanya hivi Malaika.
Mimi mwenyewe hilo nalijua, lakini pia hata wewe unajua kuwa mimi kakaangu mwenyewe ni mkali sana. Yaani kuna muda mimi kupata nafasi ya kuonana na yeye kwa kweli kwangu inakuwa ngumu. Yaani katika hilo naomba tu tuvumiliane.
Kwa hiyo mimi unaniweka katika wakati gani?
kuna kijana mmoja anaitwa Mosha. Ndio mwenyewe mimba lakini ameikataa.
Ameikataa.
Ndiyo baba.
Yaani mimi nimekulea, nimekusomesha, alafu anakuja kutia mimba hapa nyumbani, alafu anakataa. Wewe unataka mimi nipate aibu hapa mtaani?
Hapana.
Nafikiria tu ni kitu gani nifanye ili tuwe karibu kama tulivyokuwa mwanzo. Mimi mwenyewe nakupenda.
Lakini Malaika, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kumng'ang'ania kuwa ni mwanaume, hali ya kuwa nafahamu kila kitu jinsi ninavyokupenda na kukuthamini kama mboni za macho yangu.
Moses, ni bora kujifunza mengi kuliko kujua kila kitu.
Wewe unafanya nini hapa?
Hivi wewe Malaika, wewe si mke wa mtu wewe? Upumbavu gani ambao unaufanya hapa?
Lakini hao hapa ni rafiki zangu tu, wamekuja kunisalimia.
Marafiki gani eh? Marafiki gani wa ajabu hawana kichwa wala miguu? Angalia walivyobuka vumbi. Alafu unasema marafiki zako. Wewe unahisi kabisa kwamba kwa hadhi yako wewe unafanania kuwa na marafiki kama hawa? Alafu wewe unafanya nini mpaka sasa hivi? Hebu tembea hapa. Nitakukafini mzima mzima mimi, mshenzi mkubwa wewe. Wewe Malaika, wewe endelea kukedakeda hivyo hivyo. Ukija kuivunja ndoa yako kwa mikono yako, usinitambue mimi. Na pale nyumbani usimjue baba wala mama, na usije ukaleta kwato zako. Na kata hiyo shingo mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani umepata bahati ya kuwa kwenye ndoa, lakini bado unashindwa kujithamini, unashindwa kujiheshimu. Unafanya upumbavu tu. Mambo gani haya? Wanawake wenzio wanalilia ndoa, wewe unaipata ndoa unashindwa kuiheshimu. Kazi yako kuzurura tu na hao wajinga. Afu wewe sijui ndo fundi bomba wewe. Kwani mara ngapi mimi nakukataza kuwa na hiki kitu hiki? Eh? Hiki kidudu mtu sina kuzuia mimi usiwe nacho hiki, lakini bado hutaki kunisikia mimi kaka yako. Mimi ndo wa kwanza kuliona ili jua mdogo wangu kabla yako wewe. Ninayokuambia yasiingilie huku yakatokea huku.
Kwanza haitakuja kutokea. Yaani usichokijua, mimi na mume wangu tunapendana sana na yeye ndo ananipenda sana. Kwa hawezi kuniacha.
Kwa hiyo kama mnapendana ndio umfanyie ujinga kama huu. Unakuja kusimama na wanaume wa ajabu chochoroni kama hapa. Eh? Hivi wewe unajitambua kweli wewe?
Jamani!
Wewe nini wewe mshenzi mkubwa wewe? Kwa nini unapenda kunidhalilisha dhalilisha mimi? Nakumaliza mimi wewe. Nikumalize? Nikumalize?
Mimi nishaongea naye na muda si punde sasa hizi atakuja. Ninachokiona labda naye Fati ajiandae ili mwenzie akishafika waweze wakaenda kuishoti.
Hakuna shida bwana, si unajua masuala ya mjini haya. Mimi ni mwanajeshi na kabiriana na jambo lolote lile. Talala tu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Baba, huyu anaitwa Shuu. Kuhusu taarifa za kaka Makoti zote huyu anazijua.
Aha, haya Shuu, kilitokea nini? Nataka unieleze juu ya kijana wangu Makoti.
Baba, kijana mwenyewe ndio huyu hapo.
Kijana, bila shaka wewe ndio unaitwa Mosha eh?
Ya, ndio mimi.
Sawa, kijana, binti yangu ameleta hapa kwako na amenieleza wewe ndio umemtia mimba. Ujio wangu mimi hapa nimekuja kiustaarabu, nachotaka mimi uweze kuihudumia hii mimba, na pia kwa mila zetu sisi unatakiwa uje wewe na wazazi wako kujitambulisha kwetu sisi.
Nafikiri nilishamweleza kila kitu kwamba Makoti alikamatwa na sababu iliyompelekea akamatwe ni kujifanya askari na kutapeli watu.
Mambo ya utapeli yote yani nayajua. Yani hapa ninachokitaka tunaanzia wapi? Nimuone nani?
Ili niweze kumfikia kijana wangu.
Mtu ambaye alikuwa anaweza kutupatia sisi msaada kwa haraka alikuwa ni Mkango.
Mkango? Huyo Mkango tunampataje huyo? Sasa hivi nataka nimuone huyo Mkango kwa sababu nina jambo naye zito. Mkango yuko wapi? Twende. Hakuna cha kusubiri. Twende kwa Mkango.
Subiri kwanza nikuelezee. Lakini kwa sababu Mkango na Makoti issue ilikuwa ni moja. Alivyokamatwa Makoti, Mkango pia akakamatwa.
Wewe tena. Ni mara ngapi nimekuambia sihitaji? Ni mara ngapi nimekuambia kuhusiana na hiyo takataka yako? Wewe kwa namna unavyojitazama wewe unaweza ukazaa na mimi? Nimeshakwambia hiyo kitu pelekea watu wengine na wala si mimi. Tazama kwanza ulivyo. Wewe mwanamke huwezi kuwa na haja ya kutembea na mtu kama mimi. Kwa hiyo mzee, kipisi kama hiki naweza vipi kuzaa nacho mimi? Mwanamke maraya, kahaba wewe, usikuwa na wakati mzuri wa kutulia na mtu mmoja.
Pesa, si umeshanielewa? Pesa sio tatizo jamani. Mimi nina mashamba. Naweza nikauza mashamba yangu na kukopesheka, mimi nadhaminika. Nikauza ardhi zangu tukaja tukamtoa kwa gharama zozote. Msiwe na wasiwasi. Mimi kijijini jamani ndo nina ng'ombe wa maziwa peke yake ambaye anatoa maziwa ya unga.
Kijana, mimi sikuja kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja kistaarabu. Nimekuja kwa sababu haya mambo tunataka tuyaweke sawa, tuyamalize.
Mzee, umekosa kazi? Huyu nimeshamwambia tayari na tushamalizana mimi na yeye. Kwa hiyo mimba alionayo sio ya kwangu. Tafuta wenda wazimu wapumbavu wenzako wapelekee huo mzigo wako.
Sasa mimi siwezi tena kubishana na wewe.